Aya inayofuata aya 5. Itazame aya 5 pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma, hivi leo, al-yawma, hivi leo, uhilla lakum at-tayyibatu, uhilla lakum at-tayyibatu, mmehalalishiwa vilivyo vizuri. Al-yawma, hivi leo, uhilla lakum at-tayyibatu, mmehalalishiwa vilivyo vizuri. Alihalalisha ni Allah jalla wa ala. At-tayyibat, vizuri ni vipi? Kwa sababu Qur'ani itaja sana ile jambo, uhilla lakum at-tayyibat wa hurrima alaykum al-khaba'ith, at-tayyibat lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat, kadhalika al-khabithat lil-khabithin. Sasa qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Tayyib ni nini na khabith ni nini? Hicho kizuri kwa mtazamo wa nani? Mizani ipi? Je, ni kwa akili ya mwanadamu tu na fikra zake, akishaona hiki ni kizuri basi chawa kizuri, chawa halali, au ni ada za watu, au ni kitu gani? Marejeo katika hilo ni yale yaliyokuja katika sheria ya Allah Jalla wa Ala. Kila kilichohalalishwa na sheria basi hicho ni tayyib, na kila kilichoharamishwa na sheria hicho ni khabith. Na asli katika vyakula ni alhillu, ni uhalali, kwa sababu huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Kwa asli katika vyakula ni halali. Kwa mtu yeyote atakayedai katika chakula kwamba hiki ni haramu, labda ndege huyu haramu, mnyama huyu haramu, basi ni wajibu juu yake kuleta dalili, alete dalili ya uharamu wa hiki. Ama katika ibada ni tofauti. Katika ibada asli ni uharamu wa kufanya chochote mpaka ulete dalili. Kwa hiyo wanakosea wale ambao wanataka dalili katika mambo ya ibada kwamba lete dalili kwamba hili halifai. La, wewe unayefanya ndio lete dalili. Kwa dalili ipi? Ama katika mambo ya mubahat kama masala ya maakulat wa taam, katika at'ima aslu alhil, asili ni uhalali. Sasa Allah tabaraka wa taala anatuambia hivi leo mmehalalishiwa vilivyokuwa vizuri, vitu vyote ambavyo ni tayyibat, basi hivyo ni halali, halali kwenu. Wa ta'amu alladhina utul kitaba, anaendelea na vichinjwa kama alivyotafsiri Ibn Abbas kwamba hapa muradi wa ta'am ni adhabaih, ndio muradi wa ta'am. Muradi wa vyakula hapa si vile wanavyopika wanavyokarangiza ahlul kitabu kwamba wakipika wali, tengeneza kachori, pika kadha, pika muogo, kwamba ndio mmehalalisha. La, hivi ni halali kwao, yani ni halali vya ahlul kitabi, bali hata vya upagani pia ni halali, hakuna tofauti. Lakini kinachozungumzwa hapa ni adhabaih kama anavyofasiri Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba muradi wa ta'am ahli alkitab au ta'am alladhina utul kitab ni adhabaih, vichinjwa, wanyama waliochinjwa na ahli alkitab. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula au vichinjwa vya wale waliopewa kitabu ni halali kwenu. Muradi waliopewa kitabu ni alyahudu wan nasara, mayahudi na wakristo. Vichinjwa vyao ni halali kwenu. Sawa. Wa ta'amukum hillun lahum, na vichinjwa vyenu nyinyi waislamu ni halali kwao. Ay ma dhabahtumuhu hillun lahum. Kwa vyakula vinagawanyika katika sehemu mbili. Kuna vyakula ambavyo unasangaa kuhalalishwa kwake kwa kuzingatia kitendo cha mwanadamu, yani kwa maana kwamba huwezi kula mpaka achinjwe. Kama ni mbuzi huwezi kumla mpaka achinjwe. Kwa lazima kitendo cha mwanadamu kipite pale. Vyakula vya aina hiyo ni vile ambavyo vilivyo halali, vile vilivyotajwa, vilivyochinjwa kwa kuzingatiwa jina la Allah tabaraka wa taala juu yake. Akachinja Muislamu au aliyechinja ni kitabiyun min ahli alkitab. Ama akichinja mpagani la. Na kuna vyakula ambavyo hakusangai kuhalalishwa kwake, yani uhalali wake hauko katika kitendo cha mwanadamu kwamba mpaka atende mwanadamu, kama vile alhubub, nafaka, samaki, si kwamba mpaka achinjwe. Ama madhhabi, baadhi ya madhhabi ambazo zinasema kwamba samaki lazima achinjwe, madhhab shadha, hazina dalili juu yake, na ni arrafidha na wengineo.
Kwamba samaki lazima pia achinjwe. Lakini as-sawabu ni kwamba samaki ni halali. Labda umemkota samaki kwenye maji aelea, ashakufa, wala hujamvua, aelea tu, amepelea mathalan, kama vile wanavyofanya nyangumi na wengineo, basi watu wajichotea tu, kata minofu halali, kama tulivyoeleza siku za nyuma katika hadithi ya kile kisa cha vita vya Sifi al-Bahr, masahaba wakampata ambar, samaki mkubwa walimla mwezi mzima. Kwa hiyo baadhi yao wasema maitatu la taakuluha, huyo ni mfu, msimle huyo. Wengine wasema hapana, ndio aya ile uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Ni maadamu ni mfu lakini wa bahari, ni kiumbe kinachoishi baharini, halali kweli. Tutafika katika aya hiyo insha Allah. Sasa hapa anaelezea chakula kichinjwa kilichochinjwa na ahlul kitabi ni halali kwenu na ni halali kwao. Hilo ni jambo la kwanza. Wal muhsanatu, na walio waungwana, minal mu'minat, katika wanawake waumini. Moja ya tafsiri almuhsanat kwa maana ya alharair, wanawake waungwana. Lakini pia almuhsanat ina maana ya alafifat, wanawake wenye kujichunga na zinaa, ndio maana ya almuhsanat. Inahtamili pia hiyo. Ile tafsiri ya kwanza ya maana ya harair, kwa maana waungwana, ni kama ilivyokuja katika aya ya surati An-Nisa, waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat. Bal almuhsanat kwa maana ya harair, hakuna ishkali. Ama alafifat, yani muhsanat kwa maana ya afifat, imekuja katika sura An-Nur aya 23, innal ladhina yarmuna almuhsanat alghafilat, kwa maana alafifat, almuhsanat kwa maana alafifat, wanawake wenye kujichunga. Au alladhina yarmuna almuhsanat alafifat ani zina, wenye kujichunga na uchafu wa zina. Kwa hiyo yote mawili yanawezekana, sio? Kwa hiyo pia mmehalalishiwa nyinyi walmuhsanatu minal mu'minat, na walio waungwana. Hiyo ni tafsiri ya kwanza, katika wanawake waumini au wenye kujichunga na zinaa katika wanawake waumini, mmehalalishiwa nyinyi kuwaoa, kwa sababu yote mawili haya kinyume chake yote mawili yamekatazwa. Mtu amekatazwa kumwoa mwanamke mtumwa, amekatazwa wanawake, mtu muungwana kumwoa mwanamke mtumwa, haifai. Ndio ile aya, waman lam yastati' minkum qawlan an yankiha almuhsanat almu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat wallahu a'lamu biimanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna bi'idhni ahlihin wa atuhunna ujurahunna bilma'ruf. Alafu akasema fa idha uhsinna fa in ataina bifahishatin fa'alayhinna nisfu ma 'ala almuhsanati min al'adhab, lakini anasema dhalika liman khashiya al'anata minkum, ruhusa hiyo mmepewa kwa yule aliyeogopa zinaa miongoni mwenu nyinyi, wa an tasbiru khairun lakum, na kusubiri ndio bora kwenu. Kwa hiyo haifai, imetolewa ruhusa nyembamba kabisa kwa mtu ambaye hana uwezo kabisa. Na hivyo hivyo katika sheria imekatazwa mtu kumuoa mwanamke kahaba, la taruddu yada lamis, hakatai mtu mwenyewe, yuko tu, kila atakayekuja basi halali yake, sawa. Sasa yote mawili hayo yamekatazwa. Si katika aya amesema mmehalalishiwa nyinyi, ni halali kwenu walioungwana katika wanawake au wenye kujichunga na zinaa katika wanawake waumini. Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, na walioungwana katika wanawake waliopewa kitabu kabla yenu. Lakini pia tafsiri ile ya pili tunaweza kuirudisha na wale wenye kujichunga na zinaa katika wanawake wa ahli kitabu, wanawake waliopewa, wale waliopewa kitabu kabla yenu, imeruhusiwa nyinyi kuwaoa, lakini kwa sharti idha ataytumuhunna ujurahun, idha ataytumuhunna ujurahun, pindi mtakapowapa mahari zao. Mahari zimeitwa ujura kwa maana ya muhur. Na ndio baadhi ya watu wasioelewa matamko ya kisheria na matamko ya Qur'an wanatatizika na ile aya 24 ya sura An-Nisa, Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahun, na wale ambao mmestarehe nao katika hao wanawake wapeni wao ujira wao. Wakasema hii muta, wana ambao ujira, mahari imetoa ujira, kwa sababu kama vile ujira haikusema mahari, la, sehemu nyingi tu kwenye Qur'ani mahari imeitwa ujira, ujur. Mmoja katika hiyo ni aya 25 pale tumetaja, man lam yastati minkum qawlan an yankiha almuhsanat almu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat wallahu a'lamu biimanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna biidhni ahlihin wa atuhunna ujurahunna bilma'ruf, wapeni ujira wao, kwa maana wapeni mahari zao. Na hapa pia imekuja hivyo hivyo, idha ataytumuhunna ujurahunna, pindi mtakapowapa wao ujira wao, muhsinin, hali ya kuwaoa. Muhsinin, hii ni hali min alwawi, hali ya kuwaoa. Idha ataytumuhunna muhsinin, pindi mtakapowapa wao ujira wao, hali ya kuwa ni wenye kuwaoa. Moja katika maana yake, au hali ya kuwa ni wenye kutafuta au wenye kutaka kuingia katika ndoa, katika kujihifadhi, hali ya kuwa ni wenye kutaka kuingia katika hifadhi, kwa sababu ya ihsan. Ihsani maana yake ni ihsanu farji almar'a wa farji arrajul, kuhifadhi tupu ya mwanamke na kuhifadhi tupu ya mwanamume. Muhsinin, hali ya kuwa ni wenye kutaka kuingia katika hifadhi, hali ya kuwa ni wenye kujihifadhi. Katika moja ya tafsiri zake tarjuma za kusema hivyo, muhsinin, hali ya kuwa ni wenye kuwaoa. Ihsan, hiyo ni tafsiri au tarjama pia. Muhsinin, hali ya kuwa ni wenye kutaka hifadhi. Nimefanya hivyo, nimewapa mahari zao, lakini mchokitafuta ni stara, stara kumstiri mke na mume naye kujistiri, sawa. Muhsinin ghaira musafihin, ghaira musafihin, pasi na kudhihirisha zinaa. Ghaira musafihin, basi na kuwa ni wenye kudhihirisha zinaa, pasi na kudhihirisha zinaa. Kufanya zinaa dhahiri shahid kwamba wewe watu wa pesa wamtaka mwanamke tu uzini naye mathalan, dhahiri. Wala muttakhidhi akhdan, wala kuwafanya vimada, wala kuwafanya vimada. Yani msitoe pesa zenu ikawa umemchukua mwanamke umfanya kimada wako, kwamba pale tayari una mwanamke wako pale, nyumba ile una mwanamke wako pale, umemweka, umemkodishia chumba au umemkodishia nyumba au umemjengea nyumba au umempa kadha, akaa hapo na wewe mwenyewe uenda hapo waishi naye. Ikiingia Ramadhani kila mmoja kwanza ende kwao, Ramadhani kisha marudi pale pale, mambo itikhadhu al-akhdan. Sasa nyinyi hamfanyi hivyo kwa hao wanawake waungwana wa Kiislamu wale kwa hao ahli kitab. Nyinyi mfanya hivyo ni muhsinin, hali ya kuwaoa, hali ya kujihifadhi. Ghaira musafihin, si wenye kudhihirisha zinaa, wala muttakhidhi akhdan, wala si wenye kufanya vimada, wala kuwafanya vimada. Waman yakfur bil iman faqad habita amaluhu, na yoyote atakayekufuru baada ya kuamini. Waman yakfur bil iman, na yoyote atakayekufuru baada ya kuamini, faqad habita amaluhu, basi yameporomoka matendo yake mema. Batal wa talafa wa dhahab, yamekwenda bure hayo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ashaeleza katika aya nyingine, waman yartadda minkum an dini, na yoyote atakayertadi miongoni mwenu nyinyi kuiacha dini yake. Waman yartadda minkum an dini, na yoyote atakayertadi miongoni mwenu nyinyi kuacha dini yake Uislamu, fayamut wa huwa kafirun, akafa na hali ya kuwa yeye ni kafir, faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Akafa na hali ya kuwa yeye ni kafir murtad, basi hao ndio watu ambao zimeporomoka amali zao duniani na akhira, katika dunia na katika akhira, na hao ndio watu wa motoni, humo ni wenye kukaa milele. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah. Katika sura Az-Zumar imekuja qul innal khasirin, waambie hakika wenye kula hasara, alladhina khasiru anfusahum, ni wale waliopata hasara katika nafsi zao, wa ahlihim, na ahli zao, yawm alqiyama, siku ya kiyama. Kwa hiyo huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye huko akhira ni katika wenye kupata hasara. Wa huwa, na yeye, fil akhirati, huko akhira, min alkhasirin, katika wenye kupata hasara. Waliopata hasara ni wale waliopata hasara nafsi zao na ahli zao siku ya kiyama. Biashara yao ilipokuwa imeharibika, wametegemea duniani, dunia imewatupa mkono, wameondoka, dunia imeisha, wamekwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala, hawana kitu, ajwa, mikono mitupu, wamebeba mizigo ya madhambi, wamefika wametahayari, hawana kitu, waliotenda yote yameporomoka kwa sababu hayakujengwa katika msingi wa imani.
Umepata hasara. Wao na watu wanavyolipwa, wanavyofurahi, wanavyokwenda katika naim na neema mbalimbali alizoandalia Allah jalla wa ala. Nasallallahu ta'ala yaj'alana min ahli aljanna wa na'udhu bihi an nakuna min ahli an-nar. Wala kumbe kweli bwana, sisi tulikuwa tuambiwa huko duniani, kumbe ni kweli, kumbe mambo yako hivi. Natamani ningefanya, natamani. Ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah. Wasikitika sasa, lakini masikitiko hayatasaidia kitu. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa katika aya hii kuna masaili mengi sana. Miongoni mwa masaili hayo ni uhalali wa vichinjwa au wanyama waliochinjwa na Mayahudi au na Manasara, kwamba wanyama hao waliochinjwa ni halali kwetu kuwala. Hilo jambo la kwanza, nalitaja hivyo kwa ujumla kwanza. Jambo la pili, wanawake wa ahlul kitabi, Mayahudi na Manasara, ni halali kwetu kuoa. Hili ni jambo la pili. Lakini swala jingine, je, akichinja Yahudi, Yahudiyun au Nasrani, Myahudi au Mnasara, na hakulitaja jina la Allah, pengine akataja jina labda Mnasara akataja jina la Al-Masih Isa ibn Maryam, akataja jina la Kristo, au akataja msalaba, au akataja utatu kwa jina la Baba na la Mwana, na la Mwana sio, na Roho Mtakatifu, akachinja, au kwa jina la msalaba, au Myahudi kataja jina la Uzair, kwa sababu Mayahudi wanasema kwamba Uzair ibn Allah, na ikatubainikia kwamba kafanya hivyo, au kataja jina lingine la asiyekuwa Allah, kama ilivyokuwa kule wama uhilla li ghairi llahi bi, na yule mnyama ambaye pamenyanyuliwa sauti katika kuchinjwa kwa lisilokuwa jina la Allah, na ikafanyika hivyo. Je, itafaa sisi kula dhabaihi zao kwa hali hiyo? Baadhi ya wanawachuoni wanasema kinachozingatiwa ni kile kilichokuwa halali kwao, maadamu kule kuchinja kwao kule vile wanavyochinja wao ndio halali hivyo, basi itakuwa halali kwetu. Hii ni kauli ipo, lakini haina nguvu. Kauli yenye nguvu ni kwamba itakapodhihiri au itakapobainika kwa yakini kabisa, ikatudhihirikia kwamba pamechinjwa hapo likatajwa jina la asiyekuwa Allah, ni haramu kula. Itakuwaje iwe ni haramu kula kwa kilichochinjwa na Muislamu kwa kutajwa jina la asiyekuwa Allah, iwe ni haramu kula, alafu iwe ni halali kwa asiyekuwa Muislamu kula kichinjwa chake na hali ya kwamba jina jingine la asiyekuwa Allah? Lakini kama hakutaja kabisa, basi wewe kula, sema bismillah wakati wa kula, kwa sababu ya khilafu ambayo iko. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. Lakini masala mengine sasa ambayo yanajitokeza, na haya kidogo ndio marefu. Tunaposema Mayahudi na Manasara, je, ndio hawa au ni hao? Mayahudi ni hao waliokuwa wakati wa Musa na Manasara ni wale waliokuwa wakati wa Isa enzi hizo? Bila shaka hakuna aliyesema hivyo. Je, Mayahudi na Manasara wanaozingatiwa hapa ni wale waliokuwa katika zama za Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, kama Mayahudi wa Bani Nadhir, Mayahudi wa Bani Quraidha, Mayahudi Bani Nadhir, au Mayahudi wa Bani Quraidha, au Bani Qainuqa, au Mayahudi wa Khaybar na Mayahudi wengine ndio waliokusudiwa hapo, na wengine wote waliokuja na Manasara kadhalika, wale Warumi walio katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Herakli Kaisar adhimu Rum na wenzake, ndio walikuwa wanakusudiwa, au mpaka hawa Manasara wa Kibantu wa huku kwetu wataingia? Muradi ni wale waliokuwa kule, au hata wa huku pia nao wanahesabika? Wana maneno mengi katika hili. Kuna wengine wanasema, iko kauli wanasema Mayahudi hawa tutaangalia asili yao, hata wale ambao wale Mayahudi wa kizazi hasa wa kuzaliwa kwamba kizazi chao ni cha Yahudi, kwa maana katika Bani Israili, hivyo hivyo na Manasara, basi hao kama ikiwa ni vizazi vyao hivyo, kwa maana baba zao wana asili hiyo, basi hao watakuwa ni katika ahli kitabi na ni halali sisi kula vichinjo vyao. Na wanachuoni wengi na mashekhe wengi hata katika miji yetu humu wanasema kwanza hawa walikuwa humu, hawa ni wamisheni, sio Mayahudi, si Manasara hawa. Hawa wamefuata, hawakufuata ile mafunzo hasa, sio hawa. Safari nadhani anazungumza maneno kama haya zamani kidogo nimesoma, sikumbuki ni zamani, lakini anazungumza kama amesema hawa ni wamisheni, anakataa kwamba hawa si katika ahlul kitabi, hawa tulionao katika miji yetu. Inshallah katika darasa litakokuja nikipata wasaa, kwa sababu muda umekwenda sana, tutajaribu kuliangalia jambo hili kwa hoja na dalili. Je, ni kweli? Alafu inapozungumzwa suala la kwamba ni halali, ruhusa, haina maana kwamba waambiwa fanya, kwa sababu vigezo na vile vile vinazingatiwa, kwa sababu wale muhsanatu Aya imekuja imesema walmuhsanatu minal mu'minat, simekuja hivyo, walmuhsanatu minal mu'minat walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahun. Neno muhsanat likiwa tukitafsiri kwa maana al-afifat aniz zina, wenye kujichunga na uzinifu katika ahli kitab au katika wanawake waliopewa kitabu kabla yenu. Na hapo pia vile vile kuna masala kwamba kuna nyama zinazoletwa kutoka Ulaya mathalan, unajua wale si Waislamu, nyama zimeletwa kwenye makopo kutoka Amerika, ng'ombe, mbuzi, kondoo kutoka Australia, kutoka sehemu mbalimbali ambapo hakuna Waislamu, au Waislamu wapo lakini hawana kauli. Kauli ni kauli yao wale bwana, na uwezekano kuwa wao ndio waliochinja ni mkubwa zaidi. Je, twala nyama za kwenye makopo na mfano wa hayo. Haya tutakuja kueleza kwenye darasa yetu inayofuata insha Allah, kwa kadri ya tutakapokuwa tumejaliwa tutoa maelezo juu ya hilo biidhnillah alkarim. Nasallallahu ta'ala wa lakum lana wa lakum al-afiyah wassalama. Subhana.